Mtazamaji wa Bongo5 Network, tayari tumefika hapa nyumbani kwa akina Chid Benz Rashidi, msanii wa muziki wa Bongo Flava, hip hop, na mapema leo tulipata taarifa kwamba amepata msiba wa mama yake mzazi ambapo sasa hivi shughuli inaendelea hapa ni taratibu tu za hapa na pale, maandalizi, lakini pia tutakusogezea ratiba kamili kwamba itakuwaje, mazishi ni lini, pamoja na ratiba zote. Mimi naitwa Brani Hilari, la kuwa nasi kwa update zaidi.
Kwa huku Chanika 200 miezi 3 kutokana na shughuli zinazofanyika sana.
Fresh, eh? Omidadi ni miongoni mwa watu wa karibu sana na wa msanii Chid Benz na yuko hapa Chanika msibani. Kwanza pole sana na majukumu.
Asante sana mzee.
Tuambie taarifa ilivyomfikia Chid Benz, nasikia ulikuwa naye karibu. Ilikuwaje?
Yeah.
Nataka unipe moment nzima.
Taarifa mimi ni kwamba alinipigia mwenyewe simu Chidi asubuhi. Nilikuwa maeneo ya Mwenge kwenye mishemishe zangu, akanipigia simu. Bwana da Omi, nimepata msiba, mama Benzi amefariki. Alafu pia tuna grupu letu la familia. Kwa hiyo akatuma pia na message kwenye familia kule. Kwa hiyo mwisho wa siku kina Kenyemi, kina Saidi, kina Shon, kina Rama wote tukajua kwamba kuna msiba, kwa hiyo tukasema tuwai msibani. Kwa hiyo hata tulipokuja msibani hapa tunaona nao kwamba serikali nayo pia diwani, yani nilichofurahi ni kwamba diwani mwenyewe tumemuona huku.
Okay.
Yani anapambania hilo swala kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo sisi tuliwahi tukajua labda tunaweza kuweka logistics zote zikae sawa.
Okay, kwa sababu ni mtu wa karibu sana wa msanii Chid Benz.
Yeah.
Mama alikuwa ni mtu wa namna gani? Kwa sababu unajua kama ni rafiki yako hata nyumbani pia unakuwa unafika.
Ni kweli. Kiukweli mama alikuwa ni mtu ambaye ana upendo sana sana sana. Kwa sababu ndo maana hata unaona mwenyewe Chidi yani muda wote mama mama anampenda sana mama yake. Kwa hiyo kiukweli mama ni mtu ambaye alikuwa na upendo, ni mtu ambaye yani ana mengi mazuri ambayo kiukweli nashindwa kuyaelezea, lakini kikubwa tu mama alikuwa ni mtu mwenye upendo.